Mimi ninaitwa Geoffrey Jola Mkiliba, ni mwenyekiti wa kampeni ya Samia for Us Taifa. Kila mmoja heshimu mawazo ya mtu. Hatujawahi kutukana mtu anayemsapoti kiongozi wa upinzani. Hatujawahi kuona matusi, fedhea kwa watu wanaosapoti watu ambao wana uelekeo mwingine na serikali. Kwa nini sisi ambao tunasapoti juhudi njema za kimaendeleo, sasa reli ya kisasa imejengwa, tusiseme? Tusiposema sisi anasema nani? Mawe. Mikopo, bajeti imeongezeka, boom, kiwango kimeongezeka kwa siku kutoka 8,500 mpaka shilingi 10,000. Maendeleo mbalimbali yanafanyika katika sekta mbalimbali, miundombinu, afya. Sasa hivi kwa mara ya kwanza tangu Tanzania ipate uhuru wake, diploma wanapata mikopo. Jambo la ajabu halijawahi kutokea hilo. Na napendekeza kuwe na ajenda ya namna ifuatayo katika kufanya tathmini ya viongozi ambao tunaamini wanaweza kutumikia taifa letu. Badala ya kutukanana, tuitane, tukae chini kama sisi tulivyofanya, tuchambue utekelezaji wa juhudi mbalimbali za kimaendeleo kwa data na facts, sio kwa matusi na vitisho. Tuwaambie tunamuunga mkono mtu A kwa sababu aliahidi 100% akafikisha 90%, na tunazo sababu sisi. Na nyinyi mtuambie kwa nini mnamuunga mkono mtu B. Ndio hoja ya wasomi tunayoitaka katika uchaguzi huu. Sio tunapelekwa na mahaba. Sisi wenyewe wako watu ambao tunaamini pengine ni viongozi bora kwa uwezo wao na utimamu wao katika uelekeo mwingine, wanaweza wakachaguliwa na tutawapokea kama viongozi wetu. Lakini sisi msitutishe kuwachagua viongozi ambao tunaamini ni wema kwa taifa letu. Na mwaka 2025 tumekubaliana katika misingi hii, Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anatosha kuongoza taifa letu, hakuna namna nyingine. Na tukisema hivyo hatujakurupuka, tunazo sababu zaidi ya maelfu ya kusema hivyo. Tutakuleteeni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Baada ya hapo tutasema tufanye tathmini, kipi aliahidi kufanya hajafanya. Nyinyi ndio mtuambie hiki aliahidi kufanya hajafanya mama yenu, ile aliahidi kufanya hajafanya hiki. Sisi tutasema hapa kweli mmetupiga, lakini mpaka sasa tumejiridhisha ilani imetekelezwa. Uchaguzi sio swala la hisia, uchaguzi ni swala linahitaji utimamu wa akili. Mwenye akili timamu atamsapoti mtu aliyeahidi na kufanya, sio mtu ambaye hata kupata nafasi ya kuahidi. Huyo Lissu amefanya wapi?